Zenu, habari za wakati huu. Karibu Lawracakes, karibu Lawra TV. Mimi naitwa Nyachi. Leo tutaenda kuongelea mafuta mbalimbali yanayotumika kwenye uokaji, aidha wa keki au biskuti au vitu vingine mbalimbali ambavyo unaweza kuoka aidha nyumbani kwako au kwenye bekari yako. Yako ya aina mbalimbali, lakini leo tutafocus kwenye mafuta yanayopatikana kwenye soko letu hapa Tanzania. Kwanza kabisa mafuta ya naanza kwa ubora Lakini pia ubora unategemea unaoka kitu gani, but tuanze kwa ubora ukiongelea keki. Kitu cha mafuta ya kwanza tutakayoongelea ni haya hapa, butter. Hii ni gram, there you go. Hiyo ni gramu 250 ya butter na inauzwa bei tofauti tofauti sokoni. Lazima utunze butter kwenye fridge kwa sababu ni laini sana, kwa hiyo inayeyuka kirahisi. Harufu yake ni nzuri sana, imetengenezwa kwa kutumia cream ya maziwa, ina sijui niseme inachekechwa au inafanywaje mpaka mabonge mabonge ya bata yanatokea, yanajitenga na cream au na maziwa. So hivyo ndivyo inavyozalishwa. Ni high quality, ni ya kiwango cha juu sana, ina harufu nzuri na bei yake vile vile ni nzuri. Hii robo kilo mimi nimeipata kwa shilingi elfu nafikiri nane, nane mia tano. So unaweza ukaona ukitaka kuoka keki ambayo mchanganyiko wako utahitaji robo kilo ya bata, gharama yake sio itabidi ipande, sio kama vile ukitumia mafuta mengine. Kwa hiyo bata iko kwenye kundi lake peke yake, unaweza ukawa na majina tofauti tofauti. Hii ni Lato, bata imezalishwa na kiwanda cha Lato nafikiri, au kampuni ya Lato. Kuna zingine nyingi zinatoka Kenya, sijui KFC, sijui nini, bata za aina mbalimbali, lakini zote ni bata, zina majina tofauti tofauti. Unaweza kuitumia kwenye uokaji. Very good, ni nzuri sana, ina harufu nzuri na iko kiwango. Kundi la pili la mafuta yanayotumika kwenye uokaji ni margarine. Sasa margarine ziko za aina mbalimbali. Mimi leo nayo makopo mawili tu tofauti. Nina Prestige, hii hapa ya kwetu imebaki kidogo. Harufu ya margarine huwa mara nyingi ni harufu ya kuongezwa, tofauti na bata. Bata ina harufu yake ya asili kwa sababu ni cream ya maziwa, lakini margarine zote ukisikia ina harufu ujue ni harufu ambayo imeongezewa. Zinatengenezwa kutokana na mafuta ya maji. Ni kiwango chake ni kizuri, hazilingani na bata, lakini margarine ni kiwango kizuri na ninaamini wengi ndio tunatumia kwenye kuokea keki. Hii ni Blue Band. So margarine zipo kwenye ni jina moja, lakini zinatolewa na makampuni mbalimbali. Na nimesema inatengenezwa na mafuta ya maji, kutokana na mafuta ya maji, lakini inaongezewa maziwa ya unga kidogo na vitu vingine vingine vingi ili iwe na ubora angalau unaokaribiana na bata. Na pia viwango vyake huwa vinakuwa tofauti tofauti kutegemeana na kitu gani unataka kuoka. Kwa hiyo jina moja ni margarine, lakini kwenye margarine ndio utakuta kuna Blue Band, utakuta kuna Prestige, utakuta kuna Mo, utakuta kuna kitu kinaitwa Monita. Yapo makampuni mengi na brands nyingi tofauti tofauti, lakini zote ni margarine, yani haya mafuta. Sasa sijui ni yaite ya njano njano au ya kiwango ambacho ni chini kidogo ya bata, lakini ni kizuri. Oops, na yanafaa pia kuokea. Baada ya hapo tunakuja kwenye mafuta yanaitwa shortening. Nayo yanatengenezwa kutokana na mafuta ya maji, lakini hayaprosesiwi kama margarine inavyokuwa, hayaongeziwi vitu kama margarine. So kwenye shortening ndio sasa utakuta ni mafuta, of course kwenye soko letu na masoko mengine mengi ya nje utakuta ni mafuta haya ambayo ni meupe kama Kimbo. Okay, haya hapa yana rangi nyeupe. I hope umeona vizuri, sijui kama kamera yangu ina focus vizuri. Maana yake na rekodia nje, upepo unapuliza hatari, kamera inacheza tu. So I hope yanaonekana vizuri. Sasa kwenye shortening ndio hivyo. Kuna kama ambavyo margarine ni jina la kundi la mafuta mbalimbali yanayozalishwa na kampuni mbalimbali, vile vile shortening Ni jina moja linalowakilisha mafuta ambayo ndani yake utakuta brands sasa mbalimbali. Watu wametengeneza shortening lakini wakaamua kuita Kasuku. Wewe unaweza ukaamua kuita ya kwako, ukatengeneza ya kwako labda ukaita Nyachi au Laura, whatever the case, lakini zote zinakuwa shortening. Kwa hiyo kwa shortening ambazo utakuta kwenye soko letu unaweza kupata Kimbo, unaweza kupata Kasuku, unaweza kupata mafuta yanaitwa Vibo, yanasifiwa sana, wanasema ni mazuri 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 na kwa haya mafuta meupe. Lakini pia unaweza kupata mafuta yanaitwa Mars. Mars wanasema ni, sio wanasema, Mars ni high ratio shortening, yani ni shortening lakini ya kiwango cha juu. Kwa hiyo ni halali na inafaa ukitengenezea kitu tunachoita buttercream, au labda sasa utaita shortening cream kwa sababu haina butter itakuwa shortening peke yake. So unaweza kutumia Mars au Mars cream, whatever the case. Lakini unaweza kutumia Mars, ni mafuta mazuri. Mimi mwenyewe nimewahi kujaribu kuyatumia kutengenezea icing, buttercream icing, wakati nataka icing yangu iwe nyeupe kabisa, kwa sababu hizi zingine kama Blue Band, Prestige au Mo na mengine mengi yanakuwa na rangi fulani ya njano njano kama unavyoona. Kwa hiyo nikitaka kutengeneza buttercream kwa kutumia haya, sitaweza kupata rangi nyeupe. Kama nataka icing nyeupe kabisa, ni ngumu kidogo kupata icing ambayo ni nyeupe sana. Hapo ndio tunapokuja kwenye mafuta haya ambayo ni shortening sasa. Kwa hiyo Mars nafikiri ni top quality. Sijakutana na mengine ambayo nimeyafurahia kama nilivyofurahia Mars. Yako safi kusema kweli, na yanatengeneza icing nzuri sana. Sina sample yake hapa, lakini yanatengeneza icing nzuri, ukiuliza huko utapata. Lakini pia Vibo inafanya kazi vizuri na inatengeneza icing nyeupe ambayo ni nzuri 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 nzuri, alafu haina ule mnato. Unajua ukitengeneza ni mafuta mazuri. Mbali na hapo kuna mafuta ya maji. Mafuta ya maji ya aina mbalimbali, kuna sijui Oki, kuna Sundrop, kuna Korie. Mafuta ya maji yako mengi ya aina mbalimbali, mafuta ya alizeti mengi, brandi tofauti tofauti. Sasa mafuta ya maji utakayoyatumia kwenye kuoka, kama ni keki, mara nyingi inakuwa kwenye keki, hakikisha hayana harufu, ili ile harufu ya mafuta isi overpower, isifunike harufu zingine zote za keki. Ukiweka flavor, ukiweka matunda, kama mafuta yako yana harufu, tuseme kama mafuta ya pamba, ile harufu itafunika ladha na matunda na kila kitu kwenye keki, mtu atakuwa tu anasikia harufu ya mafuta. So hakikisha ukiamua kutumia mafuta ya maji kwenye uokaji wa keki, basi yawe mafuta ambayo hayana harufu. Kama haya ninayoyatumia hayana harufu yoyote, yani yako plain plain fulani, yako neutral neutral fulani. Kwa hiyo hata nikiweka flavors, nikiweka matunda, nikiweka vitu vingine, unapokula au mteja anapokula anaweza kusikia keki yangu imetengenezwa na nini hasa, au ladha halisi ya keki yangu. Mwisho kabisa, na sio chini, sio mwisho by the way, ni karibia moja kabla ya mwisho, tuna mafuta yanaitwa ghee, na yenyewe pia yanatumika kwenye uokaji. Sasa hii ghee ukienda sokoni kuna yaliyoandikwa vegetable ghee, sijajua vizuri yametokana na nini, na hii imeandikwa pure butter ghee. Na yametokana na 100% yametokana na maziwa ya ng'ombe. Ghee wanasema ni butter ambayo imefanyiwa modifications fulani ikaenda kwenye kiwango cha ghee. Of course ni mafuta ya ng'ombe. So yapo pia yanatumika, yanaleta harufu nzuri sana kwenye vitu unavyooka. Bei yake na yenyewe nzuri nzuri sana. Yapo sokoni. So ukitaka kuweka kitu cha tofauti chenye harufu au flavor ya tofauti, unaweza pia kutumia ghee. Kwa hiyo nafikiri itaingia kwenye kundi moja na bata, lakini yenyewe ina utofauti kidogo kwa sababu ni bata ambayo imefanyiwa makarate fulani. Mafuta ya mwisho ambayo nitayaongelea yanaitwa lard, L-A-R-D. Sina hapa mfano wake. Kuna baadhi ya watu nafikiri yalikuwa yanatumika sana huko nyuma kwenye uokaji. Sijui kama siku hizi watu wanayatumia sana, lakini lard inatumika pia kwenye kuoka keki na vitu vingine. Imetokana na nguruwe. Ni zile sehemu za mafuta mafuta za nguruwe Zinatengenezwa, zinatoa mafuta. Ni mafuta mazito, ukiona yanakuwa kama meupe meupe fulani, karibia yafanane na hayo mengine niliyokutajia ya shortening, lakini ni laini zaidi. Disclaimer, Lawra Cakes hatutumii lard wala mafuta yote ya nguruwe. Kwa hiyo usije ukaogopa kuoda keki kwetu kama hauli nguruwe. Hatutumii hayo mafuta kabisa. Lakini nimeyataja kwa sababu ninakupa tu elimu ujue vitu vilivyopo huko sokoni. So kuna lard pia inatumika kwenye kuoka. Sijawahi kuitumia, kwa hiyo siwezi kucomment sana, lakini ni mojawapo ya mafuta. Kama nimeongelea mafuta yanayotumika kwenye kuoka vitu mbalimbali, siwezi kuyaacha kwa sababu pia yapo. Nashukuru, niwatakie muda mwema. Tafadhali subscribe, subscribe, subscribe. Share video zetu na watu wengine. Kumbuka kucheck madarasa yetu ya kuoka na kupamba keki. Yanafanyikia Ubungo Riverside. Ratiba huwa tuna post Instagram, lakini pia tuna Lawra Cakes vifaa page ambayo tuna post vifaa mbalimbali, na tuna kit maalum, kifurushi maalum kwa watu wanaoanza kuoka keki. Tumekishusha bei, kwa hiyo utapata vifaa vyako karibia 6 vya kuanzia muhimu kwa bei rahisi kabisa. 0765 5194 45, 0765 5194 45 ndio namba yetu ya simu. Wasiliana na sisi ukiwa na uhitaji huo au ukihitaji keki za aina na sherehe yoyote. Narudia tena, jina langu ni Nyachi. Uwe na siku njema.